Kwingineko ni kwamba juhudi za kuimarisha ushiriki wa wanawake na vijana katika sekta ya uchumi wa majini zimepigwa jeki katika kaunti ya Tana River kwa ufadhili wa zaidi ya shilingi milioni 4 kutoka kwa washirika wa sekta binafsi. Mwanahabari wetu Abdul Aziz Nameka na taarifa zaidi.
Wanawake kwa muda mrefu wamekuwa wakikumbwa na changamoto kama unyanyapaa, ubaguzi wa kijinsia na hata ukosefu wa mitaji. Hata hivyo, hali hii inaanza kubadilika kupitia mpango wa Bluebees ambao unalenga kuwawezesha wanawake na vijana kushiriki kikamilifu katika uchumi wa majini.
Unajua sisi wanawake kwenda kutoka hapa mjini tukienda huko maziwani ni challenge. Maana yule boda mwenye anakubeba hapa, mnaenda hamjafika katikati, anakusimamisha. Oye mamake ni vipi? Mimi kitambo nilikuwa nakutaka. So saa hii it's either tuelewane ama nikushusha. Sawa. Sawa, naweza kubali nikishuka nitatafuta boda mwingine, bado nitapata gharama zaidi. Na nikikataa still kuna wale ambao ni wahuni zaidi wanaweza kukubaka. So mtu kama mimi nitasema nimebwaka jamani. Sasa atakataa atasema mimi sijabakwa nilitaka. Ambayo nayo challenge nyingine. That's why tukatafuta hiyo fishing net.
Numi Askiti ambaye ni meneja wa mradi huu amesema wamekuwa wakitoa mafunzo, vifaa na fursa za biashara kwa wanawake na vijana ili waweze kujiajiri na kuwawezesha kushiriki kikamilifu katika shughuli za uvuvi na ufugaji wa samaki.
We'll be able to disperse up to 4.2 million shillings to just young people in Tana River County. Na katika hizi 20 groups, unaona our focus being young women, 72% of the 311 young participants who will be receiving the Bahari Boost Challenge Fund through the different groups are young women. Kwa sababu tunaona focus sana sana wanawake wako nyuma kidogo.
Wanawake na vijana hao sasa wanaonyesha matumaini mapya wakiwa mstari wa mbele katika kuendeleza uchumi wa jamii zao kupitia rasilimali za majini.
Tunapoangalia katika taifa letu la Kenya ni kuwa vijana wengi wanalilia ukosefu wa kazi, wanalilia ukosefu wa kazi. So kama serikali kupunguza tuhuma kama hizo, yani ni hizo pesa wakiweka kwa mashirika yenye itasaidia vijana kujikuza wenyewe, kwa sababu vijana sahihi wako na huo umuhimu wa kujishirikisha.
So hiyo pesa kwa sahihi tunaichimbia fish ponds, fish pond mbili. Tunaichimbia fish pond mbili ili kuongeza ukuzaji wa samaki kupitia hili eneo.
Ufadhili huu unalenga kuongeza ushiriki wa wanawake katika ukuaji wa uchumi wa kaunti hii kupitia sekta ya maji, hatua inayochukuliwa kama njia mwafaka ya kupambana na unyanyapaa na ukosefu wa ajira katika eneo hili. Abdul Aziz Nameka, TV47, kaunti ya Tana River.